Ehe, sasa mtandao kwa maana hii ya soko, unaangalia mtandao ni mifumo ya kiteknolojia, lakini pia ninamfahamu nani nani, nikimwambia jambo langu atalifikisha sehemu fulani, ndo zile connections zile, ndo network zilivyo, au neno mtandao ya
Mhm. Okay. Sawa sawa. Okay. Sawa. Kwa hiyo ni mifumo ya
Ya kiteknolojia.
teknolojia ndio au kidigitali.
kiteknolojia. Aha, ehe, sawa, kidijitali au
Namfahamu nani?
Namfahamu
namfahamu nani?
Yeah.
nani, zile connections.
Okay, good. Sawa sawa. Ehe, tuendelee.
Asante. Napenda kuzungumzia pia neno soko. Kwa mfanyabiashara yoyote yule huwa tunasema anzia sokoni.
Mhm.
Kabla hujatengeneza bidhaa yako, huduma yako, inabidi ujue mteja wako ni nani, anataka nini, ataipataje. Naweza nikatengeneza mfumo wa kumfikia mtu kupitia mitandao ya kijamii, lakini huyu mtu huwa haingii kabisa kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Naweza nikasema natengeneza tovuti, website, lakini wateja wangu mimi hata internet au hiyo mitandao mifumo hawajui kuitumia.
Yeah. Ndo kwanza na kiswaswadu. Mm.
Kwa hiyo hapo sasa ndio tunasema kwamba unaanzia sokoni kama mfanyabiashara, kumjua mteja.
Mm.
Tulikuwa tunafanya sisi tuliamua, mimi niliamua kabisa Kariakoo mwaka mzima.
Mhm.
Nilienda kule nikachukua apartment nikakaa kuwasoma wanafanyaje kazi. Ili huyu mtu afikie mteja ambaye yuko nje ya Kariakoo, atamfikiaje, kupitia nini?
Mhm.
Ni nini anachoweza ku interact nacho, yani kukitumia kipindi ambacho yuko kwenye siku yake ambayo iko busy, watu wanaingia na kutoka.
Yeah.
Atafikiaje wengine kivipi ambao hawawezi kufika pale? Kwa ni kumwangalia yule mteja kwanza, unaanzia sokoni ili ujue mfumo gani utakaotumia kumfikia yule mteja.
Mhm.
Kwa unaweza kuwa na biashara lakini mifumo unaotumia kufikia kila mteja ni tofauti.
Okay.
Kwa kama mfanya biashara, cha kwanza ni unaanzia sokoni.
Mhm.
Unaangalia huyu mteja wangu ni aina gani, unawapanga katika makundi tofauti. Mteja wangu huyu hapa atahitaji matangazo ya redioni, yani anasikiliza taarifa ya habari zaidi.
Mhm. Okay.
Mteja huyu hapa, huyu yuko kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii na anapenda kufuatilia udaku wa aina fulani au kitu fulani, kwa hiyo nitatumia influencer mode, yani fulani atanitangazia tangazo langu.
Mm.
Huyu anasoma magazeti, nitapeleka kwenye magazeti ya aina fulani. Kwa unamwangalia yule mteja kwanza, ndio atakupa ni njia gani nitumie
Au huyu anapenda redio, anasikiliza redio, anapenda sana televisheni.
kabisa.
Sawa sawa.
Ehe. Lakini kuna bidhaa zingine hauwezi kuzipata huko, inabidi upate mtu akaliongelee kwenye bodi fulani
Mm.
ili liweze kupita jambo lako. Hizo ndo tunasema connections.
Hapo hapo unamaanisha mimi sija. Oh.
Unakuta kuna matamasha yanaandaliwa ya kukutanisha wafanyabiashara na wafanyabiashara wengine, yaani tuseme kama wanaita B2B, biashara kwenda kwa biashara au biashara kwa mteja.
Ehe.
Kwa kama mimi nina huduma yangu, najua kabisa nataka iende kwenye masoko ya watu wanaotoa huduma za hoteli. Kukiwa kuna matamasha yameandaliwa ya watu wa hoteli, unaenda pale kutengeneza mtandao wako. Ujue hoteli fulani nitaongea na meneja fulani.
Mm. Hawezi kuwapata Kariakoo hawa.
Mm.
Yes, huwezi kuwapata. Kwa kila mteja, kila bidhaa ina jinsi yake ya kufuatilia.
Mm. Sasa hapo mama, ina maana basi nifanye utafiti kabla sijaanza biashara.
Muhimu sana.
Ndio.
Na utafiti kweli kama ulivyokaa mwaka mzima.
Muhimu sana.
Sasa mambo yataendaje mwaka mzima mimi niko na utafiti jamani eh?
Basi mi nikahisi ulivyosema mwaka mzima, nikahisi labda nao ulichukua frame ili ufanye biashara ndio ili utafiti wako ukamilike.
Nilikuwa ninaenda soko la Ilala saa 9 usiku mpaka saa 10 alfajiri, unakaa unaangalia wanavyoshusha mzigo watu. Kuna wauzaji wa kwanza wale wanaoshusha mzigo wananunua wa kwanza
Mm.
Hmm.
kwa jumla zile, alafu kuna wengine wanaofungua baadaye wananunua kutoka kwa wale walionunua pale, alafu wenyewe
Mm. Mm.
Hmm.
wengine mkija kutembea ndo mnanunua kwa wale. Kuna mauzo aina tatu tofauti sehemu moja
Wow.
pale pale. Sasa wewe unataka kuwa muuzaji wa aina gani?
Mhm.
Mteja wako ni nani? Kwa nafasi gani? Kwa sababu kuna mnyororo wa thamani kwenye kila biashara.
Mm.
Kwa mimi niliamua kwenda kuangalia pia, achana na soko la Kariakoo, nikaenda soko la Ilala kuangalia wateja wanaohitaji kupelekewa nyumbani nyanya, vitunguu, karoti, hoho. Akiitaka fresh kwa gharama nafuu na imefika, inatoka wapi? Kwa unaanzia kwenye mnyororo wa thamani, imetoka shambani, imefika hapa sokoni,
Mm.
Sokoni.
itamfikia nani? Je, bei za hapa ni shilingi ngapi? Kwa kipindi kile tulikuwa tunaangalia kama Kwa mfano ile kapu lile wanaita kreti la nyanya.
Mm. Mm.
Kreti la nyanya ukinunua kwa 54,000 kama kabla mvua hazijanyesha. Na yenyewe mazao unabidi uangalie, kuna kipindi yanapanda yanashuka.
Mm.
Usiingie sokoni kipindi gharama ziko, bei ziko juu sana.
Yako juu.
Okay.
Inabidi ustadi, yani ulisome soko linapanda pia kwa muda. Lina majira yake pia ya kupanda na kushuka.
Mm.
Kwa hiyo naambia anzia sokoni ili uweze kujua. Kreti ya nyanya ilikuwa ukiigawa inatoa sado 14.
Mm.
Sado moja ni kilo 4. Kilo ya nyanya ukienda supermarket unakuta kwa 3,000.
Mhm.
Sokoni 2,000. Kwa hiyo unakuwa kama 2,000 mara 4 ni 8,000. Ila ukinunua sado sokoni moja 6,000 kipindi hicho.
Mm.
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 Ila kipindi hicho sisi tulikuwa tunanunua kreti moja ni kwenye la nyanya la nyanya
La nyanya. Jamani, sio la bia, la nyanya eh.
Kwa kweli bora ulivyowashtua.
54,000.
Maana kuna mtu kasisimka huko.
Mm.
Anajua kreti la bia.
Ukigawanya kwa sado 4 ni kama 54,000 ilikuwa ni gharama ya juu kipindi hicho. Unapata kwenye 3,800 sado
Mm.
Mm.
ukinunua crate.
Ndio.
Lakini mtu akienda kuuza sado anauza 6,000. Wewe ukienda kuuza kilo moja moja 2,000 2,000, ikienda supermarket 3,000.
Wana meki.
Kwa hiyo unaangalia mimi nijiweke kwenye
Bwana eh.
Wapi hapo?
mnyororo gani na muuzia nani?
Sasa nakuelewa hii uloisema anzia sokoni.
Anzia
Sokoni.
Yeah,
sokoni na unamtaka
Mm.
nimekuelewa.
nani? Ehe, kama mfanyabiashara. Uwezi ukamkuta mtu yuko sokoni anauza vitu ukajiingiza tu, ujue yuko sehemu gani kwenye ule mnyororo na wateja wake ni nani.
Mm.
Sababu yule anayenunua crate inaweza kuwa wateja wake ni wale wenye vibanda mtaani,
Yeah,
Eh.
sio wa moja kwa moja, magenge ndio.
magenge yale. Mm.
Alafu kuna ule wagenge, kama wale wagenge wanaochukua sokoni moja kwa moja, yani wanatengeneza hela nyingi sana. Fungu la mchicha likinunuliwa sokoni kubwa shilingi 300.
Mm.
Akilifungua pale anatoa mafungu matatu ya 500 500, 1500.
Ndio.
Umeona? Tena hiyo kali likubwa kubwa, akibania anatoa 4.
Mhm.
Ukiangalia hiyo asilimia unaopata ya faida ni tofauti sana. Kubwa, yani mtu anafaidika sana. Kwa hiyo tulikuja kugundua kwamba, natumia mfano wa soko la chakula ambao tunatumia, kila mtu anagusa kila siku.
Ndio.
Kuna faida kubwa sana na kuna kwenye mnyororo kuna jinsi kila mtu kuangalia anafanyaje. Sasa tukiangalia wale wanaotumia mifumo ya kijamii, mitandao ya kijamii kwa mfano ya teknolojia, anapost kwamba anauza nyanya, ataleta nyumbani na kila kitu, gharama anaongeza kidogo tena pale.
Yeah, eh.
Huyu kama anachukua sokoni moja kwa moja kwa crate, faida yake inakuwa ni kubwa sana.
Mm.
Kwa ana uwezo wa kuboresha na kuongeza thamani zaidi. Lakini kama ananunua kwenye genge sehemu fulani, maanake atapata faida kidogo sana.
Ndogo. Mm.
Mm.
Kwa na matumizi na gharama zake zinakuwa tofauti. Kwa mfanyabiashara yote anaanzia sokoni, amtambue mteja wake ni nani na katika mnyororo wa thamani yeye yuko wapi, na atumie njia
Wow. Je, ni kwa yule wa alfajiri ama ni kwa huyo anayekuja na kuondoka ama afu ndo unajiposition sasa?
wanakuondoka au wagengeni, unajiposition kwamba mi nataka hii,
Hii shughuli pevu. Nyie kumbe biashara sio mchezo eh?
sio mchezo.
Na hivi unavyofafanua Doris, naona wengi tunakurupuka.
Ndio kweli.
Kweli mimi nakwambia. Kwa mfano hapa shoga yangu Asha ananiambia mimi niuze lipstick. Yaani ananipigia kelele kweli.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Na idea yake na ibai, lakini sasa unavyozungumza ndo unapata akili sasa. Kwa hiyo nisikurupuke tu kwa sababu Asha kaniambia kwamba
Mm.
Ni kweli.
shoga yangu ukileta lipstick hapa ofisini utauza. Kwa hiyo hapa unatoa elimu kubwa ambayo hata mimi pia unanipa akili kwamba yes, sasa kama nataka kuuza lipstick lazima nijiposition.
Na sio kujiposition tu. Kwa kweli unaweza ukasema lipstick ninajua wateja wake wa aina gani, zinatofautiana.
Mm.
Kuna zile za 5,000 5,000, 10,000, kuna za 70,000, kuna za laki. Soko lako linahitaji nani? Kuna watu wanaojali quality. Kuna lipstick ukipaka mdomoni, midomo inakauka mpaka inakuwa mieusi, inabadilisha rangi
Yeah.
Mm.
kabisa.
Kwa mfano I love your lipstick. Nzuri sana.
Asante sana.
Kweli, yeah.
Ya, na huyu supplier wangu ni wa muda mrefu sana, sijambadilisha. Ni binti yuko sehemu ananisupply kila siku, yani kila ningehitaji ni yeye ananiletea.
Okay.
Na ananijua, ananiambia wewe ulivyo mkorofi wewe.
Safi.
Chukua tu, hii ni hela nyingi lakini chukua.
Ni kitu bora eh.
Wow,
Mm.
Najua hutonirudia kwa kelele zingine.
safi.
Nakwambia hii ni kavu. Usizoe kavu, mchanganya na hii kidogo iko glossy glossy inatoka, isiwe kavu sana.
Isiwe kavu sana.
Wewe una mix mix.
Mm.
Jua jinsi ya kumshauri mteja wako.
Yeah, kutokana na aina ya lips yake na ngozi yake ilivyo.
Na mteja wako pia.
Kuna wateja wakorofi wanajipenda.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli.
Somo hilo, Somo hilo.
Kwa kuna wateja wakorofi wanaohitaji special, yani akwambia ni heri nilipie gharama kubwa kuliko ni uniharibie afya yangu.
Jamani, nyie hadi raha. Yeah.
Kwa unamwangalia.
Sasa kuna wale nipunguzie. Yaani umepunguza, bwana we, kwani buku mbili haiendi bibi wewe chukua buku mbili bwana. Doris, tutarejea kuendelea. Jamani, nafikiri msikilizaji na wewe kuna kitu unakipata kikubwa tu wala hata sio kidogo. Yeah, tutarudi kuendelea. Tunachokizungumza hapa ni jinsi gani sasa ya kudeal na mitandao ili kuongeza kuimarisha soko la wateja wako. Nafikiri tumemleta mtu sahihi sana na kuna kitu kikubwa unachokipata.
Ndio.
Tutarudi tuendelee na mazungumzo yetu. Doris, yes, tumeanzia sokoni sasa.
Asante sana. Kwa hiyo nikitoa point zozote hapa, mtu asichukulie kama ndio nabeba naenda kufanyia kazi hiki hiki, itakuwa vinatofautiana kutokana na soko lako.
Sawa.
Okay, good. Sawa, sawa.
Kwa hiyo ndio tunaweka msingi huo kwanza. Cha kwanza kabisa nitasimamia pale kwamba mtandao kama mifumo ya kidigitali au teknolojia, yani maduka ya mtandaoni, mitandao ya kutangaza bidhaa na biashara mbalimbali, social media hizi, mitandao ya kijamii, popote pale.
Sawa. Yeah.
Sasa unakuwa na uwezo wa kuhudumia wateja wengi kwa wakati mmoja.
Ndo faida yake kubwa.
Ya kwanza hiyo.
Okay.
Nikiwa nimekaa ofisini kwangu mimi mwenyewe nauza bidhaa zangu, hata kama ni chakula, uwezo wangu mimi wa kuongea na watu ni mtu mmoja na mwingine tena na mwingine tena. Lakini ikiwepo iko mtandaoni, watu wengi wanaweza wakaweka oda kwa muda tofauti tofauti, ule mfumo unapokea zile oda. Maana yake wateja wanasikilizwa kwa wakati mmoja bila wewe kuwepo.
Yeah. Wow.
Okay.
Uwezo wa kuhudumia wateja wengi kwa wakati mmoja.
Moja.
Hata mtu akiwa anataka kuuliza tu kuhusu taarifa za biashara yako, akija sehemu yako dukani kwako atataka kukuona wewe umjibu. Lakini akiwa kwenye mitandao kule atapata zile taarifa moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Kwa utahudumia wengi kwa wakati mmoja bila hata usiki.
Tena bila kuchoka. Hey, good.
Unafanya mambo mengine kabisa.
Kabisa. Na wewe umesha seti pale system inaenda.
Umesha seti, inaendelea tu kawaida.
Yeah, sawa sawa.
Kwa mfano mtu anasema anaoda vyakula mtandaoni, hata haupo hausiki, notifications zinaingia, kuna mtu mwingine anazipokea, kuna mwingine anahudumia chakula. Kwa hiyo unakuta una focus kwenye ile biashara yako tu ili uweze kutoa huduma na bidhaa sahihi, baada ya kuwa unatoa huduma zile za kuongea na wateja tena.
Wow.
Hiyo ndio faida namba moja.
Sawa sawa. Yaani nimepata picha ya mamalishe jinsi wanavyoteseka. Yaani kaja mteja huyu, kaja mteja yule. Yaani wewe chanji yako huku, wewe, wewe, wewe. Yaani ikifika jioni huko hoi. Hapo umelala saa 6, unatakiwa kuamka saa 9.
Alfajiri.
Nyie kuna haja nafikiri pia uje utufundishe
Wanachoka sana.
Wapewe elimu
jinsi ya kutumia mtandao, yeah.
Ni muhimu sana, inakupunguzia especially kwa wamama.
Yeah.
Wanawake kuna kampeni inapita tena kwamba wamama wakae na watoto nyumbani vizuri, maadili yanaporomoka.
Ndio.
Sasa inabidi kutumia mitandao ili kuweza kupunguza sasa ule muda wewe unatumika kutoa huduma kwa watu urudishe nyumbani.
nyumbani.
Na pia unaweza ukatoa hii huduma ukiwa nyumbani, kwamba unatumia mtandao, sina haja ya kuwepo eneo la kazi mimi kupokea taarifa za wateja wangu wanataka nini. Kwa hiyo bado unatoa muda huko nyumbani tena. Ni muda mzuri sana wewe kujitengea kwamba muda fulani nitashika simu yangu niangalie kuna oda gani na nini niziandae,
Sawa sawa. Oda,
Mm.
na nipo nyumbani na watoto na uwezo wa kuwasikiliza na kuwahudumia. Hiyo na yenyewe inasaidia sana.
Unajua dunia ingekuwa sehemu salama sana ya kuishi.
Umeona?
Kweli mimi nakwambia. Haya mambo ya dunia simama nishuke asingekuwa. Kweli mimi nakwambia.
Hiyo ni moja.
Aha.
Point ya pili ni kuongeza muonekano, yani tunasema increase visibility. Watu wanaweza kuja kwenye biashara yako ni wale wanaweza kufika eneo lako tu.
Ndio.
Lakini ukishaweka mtandaoni, hata mtu yuko Tandahimba huko, yuko wapi, anaona ile biashara yako ilipo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaongeza wigo wa kuonekana, sio mauzo, kwanza kuonekana.
Kuonekana.
Maana wanasema biashara matangazo, eh?
Yeah.
Mm.
Kwa kuonekana kwako kunaongezeka zaidi. Sasa na ile kupitia kwamba mtu tuna share share sana siku hizi zaidi, zikianza kutembea kwenye magroup, unaweza kukuta group na watu 600. Wako nchi, yani East Africa yote na mataifa mengine ya nje, inaonekana kwa haraka zaidi.
Wow. Washangaa unapokea order from all the way from Zimbabwe.
Hiyo. Kuna watu hata hawataki kutangaza kwenye magroup.
Yaani anaona tu mimi nimetulia hapa hapa, nimeridhika na langu ili ili. Unakuta huyu mtu karidhika, hata kukua hawezi kukua, anafanyaje? Lakini ukichukua ile, ukitake risk kwenye biashara, biashara na risk tu.
Yeah.
Watanionaje, nafanaje? Kuna mtu ana biashara yake, sasa mimi sitaki watu wajue nauza hivi vitu, lakini vinatoka kwe.
Ha?
Na aliniletea akadeliver kwangu
Sasa hilo si tatizo hiyo.
Yani
ofisini,
Eti hiyo ni kawaida kweli?
anatumia jina tofauti mitandaoni, anakuja kudeliver yeye. Nikamwambia kumbe ni wewe ndo unafanya hiki. Alafu akamuona ndugu yake ofisini kwangu, sasa usimwambie mimi nafanya hiki, familia wajui.
Au mumewe.
Sio mumeo wala nini. Yaani kuna watu wana hofu zao za mambo tofauti tofauti,
za kiimani labda.
Sasa usifanye basi.
wanashindwa kufanya. No, inamuingizia hela na wateja tupo tunanunua sana tu. Kwa hiyo ni vitu tofauti tofauti, ile visibility.
Mashikolo mageni.
Kuna vitu tena ambavyo vinamfanya mtu asitake kujulikana ni mimi ninayefanya hiki kitu. Kuna
Au labda unakuta ofisini akijulikana au serikalini huko. Oh yeah, naelewa sasa.
inategemeana na vitu vingi. Kwa unakuta visibility ile inaweza kukusaidia usionekane wewe, ile ikaonekana jina la biashara na ikakua, unatofautisha na ile personal issues, sasa mambo yako binafsi ya kifamilia au ya kazi ulizonazo.
Oh yeah.
Kwa biashara yako inakuwa vizuri tu. Lakini namba 3 ni kutunza taarifa na kupata zile taarifa kwa uharaka sana. Unaweza ukatunza taarifa za mauzo yako. Kuna mtu mimi ananifanyia full body waxing kila mwezi kwa muda wa zaidi ya miaka 5, anafanyia mpaka mtoto kakua naye anaendelea kupata. Kila wiki ana wateja 4 5. Kwa mwezi ana wateja mpaka 30. Kila mtu anatufuata nyumbani, ana huduma nzuri sana, anafanya full body wax, anaku massage, anakufanyia scrubbing, mwili unatakata vizuri kabisa. Ukifanya hiyo mara moja kwa mwezi, mwanamke yani una relax sana, ni nzuri.
Ndio maana tunakuona yellow people upo na sisi leo hapa.
Yani anakufanyia vizuri sana. Sasa nilimuuliza, wewe biashara yako unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi? Sasa sijui kama 500,000 hivi. Nikamwambia turudi nyuma. Kwa wiki una wateja ngapi? 4 5. 5 kwa wiki, kwa mwezi tuna wateja wangapi? Yaani tukuja kupiga hesabu sisi anaotujua tunaofanya regular tunamuita kila mwezi 30 kwa mwezi. Tunamlipa zaidi ya 70,000 mpaka laki kila session. Kwa hiyo tukichukulia kama ni 50,000 tu kila moja, hiyo ni 1,500,000.
Bonge la mshahara.
Huyu anakufuata nyumbani, unamlipa na nauli. Kwa kama 1,500,000, huyu mtu anakopesheka kabisa benki, ana kipato. Lakini inakuja tatizo ni kwamba huwezi ukaenda benki ukamwambia kwamba mimi na biashara hii kama una taarifa na kumbukumbu sahihi za wateja wako, ambao unaweza ukawapigia ni mteja wake kweli huyo, na kuconfirm kama hii biashara yako ipo. Sababu gani? Akipokea hela yangu mimi leo ataenda kununua sukari atengenezee wax. Akipokea hela ya mtu mwingine ataenda kulipia chakula nyumbani. Fanyeni moja kwa moja inaenda kwenye matumizi. Hawa ndio wafanyabiashara wengi wadogo wadogo kiasi kwamba hawezi kuchukua ile hela akapeleka benki kutengeneza bank statement ili aweze kukopesheka. Inaenda kwenye matumizi moja kwa moja. Lakini ukitumia mfumo unapata kumbukumbu zile ambazo unaweza ukazipeleka kwenye taasisi za kifedha
Ndio kopesheka.
Ukakopesheka.
ukakopesheka.
Sasa hiyo ilikuwa ajui. That's a problem.
Ni problem kubwa sana, lakini kupitia mitandao sasa, hizi mifumo ya kiteknolojia unaweza kufanya hicho kitu.
Ukaweka rekodi zako huko
Ukaweka rekodi zako vizuri na ukitoa unavuta statement vizuri tu, report, taarifa inatoka. Wanachukua, wanaona, na ana uwezo kumpigia mteja kumfahamu huyu ni mteja wako ndio, mteja wako ndio, utaendelea kuchukua huduma kwake. Yes, anajua ana kipato na atanilipa cha uhakika.
cha uhakika, maana sio tu kipato cha uhakika.
Ni uhakika, ni kama vile vinyozi wanavyoenda kunyoa, huyu ana uhakika, huyu atanyoa tu. Na sisi tuna uhakika tutanyoa tu. Hivyo hivyo. Kwa hiyo ni lazima anacho. Kwa hiyo kutunza kumbukumbu ni muhimu sana. Hiyo ni ya tatu, point ya tatu.
Okay.
Point ya nne ni kuweza
Ya nne, ngoja kwanza umeze mate kidogo.
Umeze mate.
Yeah. Yeah, na mchapo leo tunauchapa hapa. Yaani tunauchapa, sio kuuchapa, tunautandika. Na Doris Male. Ai. Anapatikana kwenye mitandao ya kijamii, atataja, atawasaidia huko kwa sababu lengo letu ni kukua. Mfanyabiashara unataka kukua, basi sikiza hiki anachokizungumza hapa, afu kichukue, fanyia kazi ya utakuwa. Tunaendelea.
Tunaendelea, asante sana. Namba 4 ni kuweza kuwafikia wateja wako kwa kuwafanya wajisikie unawatambua wenyewe binafsi.
Unajua mimi nikikufuata Darita nikwambia mambo mpenzi za siku, mtoto anaendeleaje na nini, kuna uhusiano binafsi kati yangu mimi na wewe.
Wow. Wa moja kwa moja ya.
Mauzo ni uhusiano. Tunasema sales is a personal relationship. Nitampa kazi mtu ambaye namfahamu na ananipenda, ananijali. Ndio utasikia mambo dear, my dear sokoni, yani watu washakamata hiyo.
Nyie, nyie, nyie.
Wizi huo wa kibiashara.
Nyumbani unakumbuka majina unayoitwa. Lakini ukija sokoni sasa.
Unayatumia yote yani. Sasa ukitumia mitandao hii ya kiteknolojia ukapata taarifa za mteja wako, unaweza ukachukua taarifa kama birthday zake. Kwa siku ya birthday yake unamtumia tu simple message, happy birthday, kuna kaofa haka ka kwako ni hivi. Yani atajisikia vizuri sana. Vitu vidogo vidogo
Yeah.
Yani ubunifu.
sana. Ni ubunifu. Kuna mtu niliona alienda kununua nguo ya harusi Afrika Kusini. Siku ya birthday yake akatumiwa champagne, flowers, nini kutoka kule.
Oh, all the way from South Africa.
Yaani kafika akamwambia, he, wana order tu kwa huku, wanasema tu fulani supply kule.
Woo! Oh yeah, my goodness.
Asante kwa kuwa mteja wetu na nini.
Woo!
Nikasema oh my God, this is nice.
Mpaka nimesisimka jamani.
Kwa mtu utaacha kurudi na kuambia wengine nendeni pale.
Narudi. Nendeni.
Yeah.
Sasa pale unamgeuza mteja wako awe balozi wako. Hapa ndo tunakuja kwenye ule mtandao unamfahamu nani. Hakuna mtangazaji mzuri kama mtu anayetumia bidhaa yako.
Yeah.
Jambo zuri tunashare na wengine, unakuwa kama unafukutwa fulani, jamani nimekula kitu sehemu fulani kitamu.
Kabisa. Kabisa. Kitamu nakwambia.
Umeona hii scrub nzuri. Yaani ukishapata jambo zuri unafurukutwa kusema tu.
Yaani kama Doris anaposemaga kachori zangu hivi haujazimisi. Kachori zangu haujazimisi.
Yaani na
Unajua Doris, kokote tukikutana Rita, lini nije nyumbani kwako nile?
Lakini hutaki kufanya biashara utajirike.
nipikie basi. Yaani mimi naanzaga tu kupikiwa na
Analazimisha.
Lakini hataki atajirike kwa kupitia kachori.
nipikie basi.
Nyie.
Aliwaambia wenye talenti zao hawajui kufanya biashara.
Umeona?
Yaani hivi nikiwaletea hapa kachori si mtakula?
Takupigia maombi wewe.
Nikija nikiwaletea hapa nikipika.
Wewe unakumbuka asubuhi Zaya analetaga nini asubuhi na watu wanakula?
Asubuhi. Sio tu hivyo, school snacks.
Yeah.
Wazazi tunapata shida kuandaa school snacks. Unaweza ukatengeneza package tu za school snacks, tunakuwa tuna order hapo wazazi, unatubadilishia tu package kila wiki, kila siku ni hivi na hivi.
Yeah, kwamba leo mtoto hivi nini.
Varieties. Kichukua kwa jumla inatoka tunasambaza.
Anyway, thank you.
Yaani kuna fursa nyingi, ni maamuzi tu kwamba mimi nimekaa hapa na hudumia hawa.
Yeah.
Na nao hudumia na wapenda na wathamini, watakuletea wateja wengine.
Yeah. Na nilivyo lugha tamu. Hivi kutachomoka kweli?
Yaani
Bala bala.
sana.
Mjini siondoki. Tuendelee Jojo.
Asante. Kuna kingine ni uwezo wa kupata taarifa au tunasema mrejesho kuhusiana na huduma zako na bidhaa. Kwenye mifumo mbalimbali ya teknolojia kuna jinsi ambapo unaweza ukaweka kitu cha mtu kucomment, kusema kuhusiana na biashara yako, bidhaa yako. Hata kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukasema tu feedback wateja. Watu wengi tunapenda kusema customer feedback zile nzuri nzuri,
Yeah.
Mbaya tuzitaki.
mbaya hatutaki. Kwa wape uwezo wateja wako kusema nini uboreshe, na uwe mwepesi kupokea na kuboresha.
Good.
Na rudi kwake mwambie, uliniambia nifanye hiki na hiki, nimeboresha iko hivi, unaonaje hapa?
Yaani hata vile viwango vya kufahamiana vinaongezeka, yeah.
Akusikilize. Yes, kwamba nilikusikiliza, nimefanyia kazi, nimerudi kwako. Nakumbuka mimi wakati tunatengeneza mifumo ya biashara, kuna mtu alisema watu wengine hatutaki sisi kufanya malipo kwa kutumia benki au kutumia mitandao ya simu, nataka kulipa cash. Unafanyaje? Ilibidi turudi tukawekeza kutengeneza mfumo ambao utaruhusu waweze kupokea cash.
Wow.
Kwa sababu sokoni sio kila mtu ana uwezo wa kutumia mitandao ya simu kufanya malipo. Bado cash iko sokoni kwa wingi sana. Kwa pesa taslim unarudi, afu unarudi ambaye tumesharudisha, mnaonaje hapa? Wanasema hapo sawa, nenda vizuri.
Wow.
Mnaendelea tena. Yule anakuwa rahisi tena kukuletea kuliko wewe kuwekeza kufanya utafiti kuhusiana na biashara yako. Wateja wako watakuletea utafiti wa kutosha na ikakuza.
Jamani.
Kwa hiyo watumie wateja wako zile feedback zao, uwe mwepesi kuwasikiliza, warudishie, watakuletea tena. Yaani ile ni free utafiti. Huna haja ya kuwekeza kwenye hilo. Hiyo ni point ambayo ukiisimamia kama mfanyabiashara, wateja wako ni asset kubwa sana. Yaani watakuletea hela sana wateja wenyewe.
Se. Dodo, tuna dakika 4, tunafanyaje?
Nne, tuna
Ngoja amalizie kabisa.
Kwa kweli
okay. Kuna nitaweka point mbili.
Sawa.
Ambapo ni muhimu tu sana kwa kutumia mifumo ya kiteknolojia. Kuna kitu kinaita AI, artificial intelligence, kwamba mtu fulani aliyenunua kitu fulani kuna uwezekano akanunua na hiki.
Mm.
Kwa tunaita cross selling. Una bidhaa hii, muuzie na hii. Wakati tunajifunza shuleni teknolojia, computer science, tulifundishwa logic kwamba mtu akiwa anauza pombe, duka la pombe, unakuta anauza na diapers na vitu vya watoto. Kwa nini? Wanunuaji pombe wengi wana watoto.
Wazazi, kweli.
Kwa uangalie huyu mteja wangu huyu anayekuja kuchukua hili atachukua na kingine.
Okay. Eh.
Ndio maana tunasema huduma za wakala wa mitandao ya simu wanashauriwa aina biashara nyingine, kwa sababu hii ni biashara ambayo inauzika pamoja na biashara zingine.
Oh yeah.
Mm.
Au mawakala wa gesi za kupikia, changanya na biashara nyingine. Una saluni yako pembeni, weka na mitungi ya gesi nje, anakuja sasa, huyu ndio mnunuaji wa gesi pia.
Yeah. Au unaweza ukakaa mazao.
Nehe.
Akuja nanunua gesi afu anakuambia, ai, ngano imeisha. Naomba na hiyo ngano.
Hivyo hivyo. Kwa angalia ni jinsi gani unaweza ukakompea kwamba mwenye hiki anaweza akachukua.
Mm.
Kama sio biashara yako, unachokifanya ni nini?
Hiki.
Unafanya ubia na mtu mwingine. Kwa mfano, mimi nakuja kwako saluni, unaniambia kuja saluni kwetu unapata coupon ya ku discount kwenye boutique fulani.
Mm.
Utapata wigi fulani nini huku. Na wewe ukinunua huku utapata discount kwa fulani.
Mm.
Yeah.
Kwa unatengeneza ushawishi na ushirikiano na biashara zingine zinazoendana na wewe. Na ndio kutengeneza mtandao mkubwa zaidi kihivi. Ingine kubwa ni kutoa fursa za ajira kwa vijana.
Yeah.
Wateja wako wanaweza wakawa na vijana ambao hawana kazi. Unawaambia huyu akitangaza tangazo langu inampa commission. Ndio unakuta wale content creators. Watu wanaotengeneza matangazo wana sign na mkataba na mtu fulani, ile ni ajira.
Yeah.
Wanaendelea kukua. Yeye anakuwa shahidi kabisa, shuhuda. Mimi najua nini, anapata content immediately pale pale kutoka kwa wateja wako. Wanauza zaidi. Lakini kuna ile pia network marketing, mifumo ya mtandao wa kumwambia mtu mwingine na mwingine. Wanaitumia makampuni makubwa sana. Ila sisi tunaona kama tunaibiana, lakini kweli inatumika. Hayo kuchukua tu hizi mifumo ya kuitisha magari haya, hizi taxi unaitisha, kuna kodi. Ukimletea mteja unapata commission. Ukimletea mteja unapata commission. Mitandao mikubwa ya masoko hivyo hivyo. Ukileta mteja unapata commission. Sasa kwa nini wewe usitengeneze mfumo wa kwamba mteja wangu wewe ukinunua sabuni mbili nitakupa discount fulani, ila ukiniletea mteja nitakupa kitu fulani. Hata
Yeah.
Mm.
kama ni sabuni, ile sabuni akitumia itaisha, atarudi tena na tena, na kila akinunua kuna commission yako hii hapo ya asante.
Atarudi tena kwako.
Mpe mteja wako incentive, vitu vya kumvutia akuletee wateja tena na tena.
Dodo. Hey, Mungu wangu I say tutakuita tena siku nyingine.
Muda mchache.
Yaani serious, mimi nakwambia ulichozungumza hapa ni umelisimamisha taifa.
Kwa kweli.
Nakwambia kwa mfanyabiashara ambaye ametusikiliza, hata kama alikuwa anataka kuanza biashara, najua utakuwa umemsaidia, umempa idea nyingi sana nini cha kufanya.
Na ni Mamamia Soko Instagram na Facebook.
Tunakupataje mtandaoni? Aha, okay, sawa. Msikilizaji, tunakushukuru, asante kwa kutusikiliza.